Kwenye uchaguzi akasema, jamani, naona kabisa mimi sina mashiko na naona nashindwa kwenye uchaguzi, najiweka pembeni. Akajiuzulu kwenye nafasi yake hiyo, na mwisho wa siku pamoja na kuongoza kwa muda mrefu waziri mkuu wa Japan Shigeru Ishiba ametangaza kujiuzulu rasmi baada ya kuhudumu chini ya mwaka mmoja katika nafasi hiyo kufuatia kushindwa vibaya mara mbili kwenye uchaguzi. Inaleta somo mjomba.
Kabisa, hiyo ni dhana ya uwajibikaji wa kisiasa. Namna gani viongozi ambao wanatajwa wa dunia ya kwanza, first world country, wamekuwa wakiamini katika dhana nzima ya uwajibikaji wa kisiasa. Na uwajibikaji wa kisiasa kwa wenzetu unakuwa unajengwa kuanzia kwenye vyama vya kisiasa, kuna kwamba namna gani mgombea anakuwa anaungwa mkono kwenye chama au kutokuungwa mkono kwenye chama. Kwa hiyo matokeo ya kuungwa mkono yanatoa reflection katika matokeo makubwa ya urais. Na hoja kubwa ambayo inaipitia Japani sasa hivi, Japani taifa ambalo tunasema taifa ambalo limezeeka. 90% ni wazee katika nchi ya Japani, na kuna mpango vile vile ya kuwataka vijana mbalimbali waende Japani, wapewe uraia, wakazaliane, wafanye kazi, kwa sababu Japani watu kuishi miaka 100 ni kawaida, miaka 115 ni kawaida.
Ndio. Kawaida.
Kwa sababu namna gani kama taifa lao linakuja na mpango mwingine kuzalisha watu wengine.
Wengine, okay.
Na hii kimsingi sasa imekuwa of course imekuwa ni kwa wao imekuwa kama wanaitazama future katika hali ya hatari
Ishiba. Kumbe wakatazama kwa Japani, sikilizeni bwana. Sasa hivi unaweza kuja zako Japan hapa ukahamia fresh kabisa kwa kazi na
kabisa. Ukahamia, ukafanya kazi, ukaoa, na kuna mpango wa serikali kuhamasisha watu waweze kuzaa zaidi.
Niliona ile mpaka wakati fulani walikuwa wanaweka mzigo, walikuwa wanatoa pesa ukipata mtoto tu mwanangu unalipwa.
Umeona? Wanaweka pesa. Ukipata mtoto of course. Na ukiacha tu Japani, nchi nyingi za Ulaya sasa hivi hazina watu. Watu ni wachache, ukitazama watu wamekataa kuzaa. Sasa namna gani zile sera za abortion, kwa sababu hii nao ni muhimu, ni kwamba wenzetu sera zao ni tofauti na sera za Kiafrika au sera za Asia ya mbali. Kwa mfano, sera kubwa ambayo sasa hivi anapambana nayo Trump ni kupinga masuala mazima ya utoaji mimba katika masuala manne ambayo alikuwa anazungumzia Trump. Sasa hoja kubwa ni kwamba kuna baadhi ya mataifa sasa hivi yamekuwa na watu wengi, na huko mbele ya safari taifa ambalo itakuwa na watu wengi maana ni kwamba itakuwa na nguvu kubwa za kimaamuzi katika mataifa. Leo hii kwa mfano unasikia watu kwa mfano taifa kama la China wapo maeneo mbalimbali duniani, wapo Afrika. Maana ni kwamba taifa lenye watu bilioni 1.5 wanaamua kusambaza watu wao kimkakati kwenda kutafuta fursa za kiuchumi. Sasa Japani mtazama, kuna watu wachache, wazee ni wengi, taifa la viwanda, taifa la tano kwa uchumi duniani. Hawa watu wa kufanya kazi na wako wapi? Kwa maana kwamba labor, money power. Kwa wanaamua ukitazama kuja na mpango mwingine wa kuja kuwa motivate watu, cha kwanza kuzaliana, kuhakikisha kwamba wanafungua mipaka kupata watu wengine ambao wanaweza kufanya kazi kwa lengo la kuboost viwanda vyao. Kwa hiyo kujiuzulu kwa waziri mkuu, cha kwanza ni uwajibikaji wa kisiasa, namna gani kama serikali za wenzetu zinaamini katika political accountability, kwa kwamba uwajibikaji wa kisiasa ndani ya vyama vyao kuelekea kwenye serikali.
Uwajibikaji wa kisiasa bana. Haya, huyo ni Mchungu Godfrey. Yeye amechambua kwa namna hiyo. Pengine ndio natamani kuweka uchambuzi wako kwenye haya ambayo tumezungumza.
Au sio?
Unaruhusiwa
Kabisa, mawazo ya kisheria.
Wewe bwana, wewe unaweza kutoa mawazo yako. Sawa. Tuandikie bwana mtazamo wako kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Kabla kurejea zetu Bongo, Dar es Salaam, Tanzania kwingineko, alafu kwenda zetu kwenye weno mzito. Hivi nini kimejiri kwa wale jamaa? Wiki iliyopita tulijadili sana kuhusiana na rafiki zetu kukutana. Wakina Xi Jinping, sio?
Kim Jong-un na Rais Vladimir Putin.
Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin. Alafu wakati huo huo kukawa na story pia kuhusiana na Vladimir Putin kuenda kukutana na ZELENSKYY. Lakini ZELENSKYY akaweka masharti magumu kwamba huu mzigo tukutanie kwangu.
ZELENSKYY ndio. Kiev.
Yani wewe toka huko njoo kwangu huko Moscow.
Putin anataka wakakutane Moscow, yeye anataka kukutana Kiev.
Jamaa sema bwana sikiliza, huu mzigo inabidi uje ukutane kwangu. Hizo ni mbili tofauti. Alafu pia nikaja nikasikia ile issue ya Obama tena, nani Trump naye kuingilia kati kwenye hao makubaliano. Nini kimeendelea kwenye hizi? Maana hizi ndio story zao kubwa za kimataifa hizi.
Kwanza kabisa. Kwanza umeita swali zuri sana bwana Rupekera. Cha kwanza, jana Urusi wamefanya shambulio kubwa katika mji wa Kiev. Zaidi ya droni 800 zimepigwa katika mji wa Kiev na taasisi mbalimbali za kimataifa zimeshambuliwa katika mji wa Kiev.
Bana.
Na hiyo inakuja ni siku mbili baada ya Rais Vladimir Putin kutoka kuzungumza katika kikao cha au mkutano wa Shanghai Cooperation Organization ambao ulifanyika kule China, ambao unahusisha taifa la China kuweza kushangilia ushindi wa kuweza kuyashinda majeshi ya Japani. Na hii ni muhimu kwamba kuna vita ya pili ya dunia ambayo ilianza mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Majeshi ya Urusi yaliweza kuwashinda majeshi ya Hitler ya Nazi, majeshi ya Japan yalishindwa na majeshi ya China. Kwa hiyo mataifa hayo yote yamekuwa yakishangilia Victory Day.
Okay.
Kumekuwa kuna Victory Day katika Urusi, katika China, hata Wamarekani wamekuwa wakishangilia, Uingereza na Ufaransa.
Victory Day ndio.
Hao ndio washindi wa vita pili ya dunia. Sasa jana baada ya Zelensky kusema kwamba wakafanya mkutano Kiev, sio Moscow, kama pendekezo la Putin, Putin akapiga katika mji wa Kiev. Mji wa Kiev tangu vita hii imeanza mwaka 2022 haujawahi kushambuliwa wala kufikiwa kwa vikosi ambavyo vimepigwa jana na juzi.
Okay.
Kwa sasa imepelekea vile vile tension kubwa sana ya kimataifa. Lakini sasa katika mtazamo mkubwa ni kwamba je, hii ukitazama mkutano wa Xi Jinping, Putin na Kim Jong Un, unatoa taswira gani kwenye siasa za kimataifa?
Kim Jong, yes.
Cha kwanza, tumeingia katika mwendo mpya wa siasa za kiulimwengu.
Okay.
Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa G7. Alafu kuna mataifa makubwa ya kiuchumi.
Akifahamu mataifa makubwa yale. Ya kiuchumi yale.
Mwanzo kulikuwa kuna G8, baada ya Urusi kuivamia Ukraine mwaka 2014 na kuchukua Crimea, wakamuondoa kaa pembeni.
Kujiondoa. Wakamwambia sikiliza, hebu weka pembeni.
Kwa hiyo ikabaki G7. Kwa hiyo kuna ushindani kati ya G7 na BRICS, kuna ushindani kati ya Marekani na China, kuna ushindani kati ya nchi za magharibi na nchi za mashariki. Sasa kuna dhana sasa hivi ya diplomasia tunaita ni dhana ya multipolar, kwa maana kwamba ni uwezo wa mataifa mengi kuweza kuamua siasa za kimataifa.
Ya kimataifa.
Baada ya vita pia dunia, Bwana John, dunia ilikuwa inaongozwa tunasema na bipolar. Bipolar maana ni kwamba ni mataifa mawili yenye nguvu yalikuwa yanashindana itikadi, diplomasia, uchumi, inamaanisha Umoja wa Kisovieti USSR pamoja na Marekani na washirika wake. Mwaka 1991 siasa zikabadilika, tukaingia kwenye dhana ya unipolar, kwa maana kwamba taifa moja Marekani lilikuwa linaamua kusambaza adabu na demokrasia duniani. Lakini ukitazama dunia jinsi ilivyo, na hii ni baada ya kuingia Vladimir Putin madarakani na kuweza kuinyanyua Urusi, kuijenga kuwa taifa kubwa, na sera za Xi Jinping, dunia imeingia katika multipolar politics, maana kwamba sasa siasa za kimataifa haziamuliwi na taifa moja. Kwa wengi wametazama kwamba mkutano wa juzi ni mashindano mapya na tumeingia kuna dhana zingine ya ushirikiano wa kimataifa. Sasa namna gani mataifa haya yanaweza yakashindana kati ya mashariki na magharibi? Cha kwanza itegemea mikakati ya mataifa husika. Hilo la kwanza, lakini cha pili, namna gani mataifa yanaweza kushiriki na kumiliki nguvu na maeneo ya kimkakati. Lakini vile unaangalia idadi ya watu, Ulaya nzima ina watu milioni 700, ukiplus na Marekani watu bilioni 1. Lakini mataifa kwa mfano China, India, mataifa ya mashariki ina takriban watu bilioni 3, bilioni 4. Kwa ni kwamba hawa kina Putin na kina Xi Jinping wanahisi kabisa kwamba wao ndio wana watu wengi, rasilimali nyingi, wana maeneo makubwa ya utawala. Kwa hiyo kwa Trump ndio ukamsikia Trump anasema kwamba ni hujuma ya kina Xi Jinping dhidi ya Marekani. Kwa kimsingi ni kwamba kwa hali jinsi ilivyo ya dunia, tumeingia kwenye siasa mpya na mwelekeo mpya wa siasa za kiushindani, ambao hiyo sasa inaitwa kitaalamu inaitwa global power shift, yani kuhama kwa nguvu za mamlaka za kimataifa.
Kutoka kule ambako tulikuwa tumetoka. Toka huko tulipokuwa, sasa hivi tumeingia sehemu nyingine.
Kwa watu ambao tunaishi sasa hivi tunaweza tukashuhudia historia mpya, acha ambayo iliandikiwa na wazungu, ile ambayo nyingine ambayo utaishuhudia wewe mwenyewe.
Haya bana, tulikuwa tunatazama kiulimwengu hapo kupitia
Morning Express.